Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi nilivyopanga nyumba moja na majini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 7. Baada ya dakika kama 3, wakafika watu kama 7. Wanne wanawake, watatu wanaume, akiwemo Isidori na Tino. Huyu bwana anaitwa, alianza kusema yule mzee akiniangalia, nikajua nataka nijitambulishe jina mimi mwenyewe. Nikafanya hivyo. Nilipomaliza ndipo yule mzee akawaambia wenzake kisa chote cha kwangu, mwanzo hadi mwisho, kama nilivyomsimulia yeye awali. Ndugu, sisi wote walokole, kazi hiyo tunaimudu kwa vile mara nyingi huwa tunatumia jina la Bwana na Mwokozi wetu kufukuza uchafu kama huo. Sasa itabidi utupeleke kwenye hiyo nyumba, alisema yule mzee. Nilianza kutembea mimi na wao wakawa wananifuata kwa nyuma. Wale wanawake niliwasikia wakimzungumzia mwanamke mmoja aliangushwa chini na mapepo. Akawa anataka kupigana na wale waliokuwa wakimwombea. Moyoni nikasema leo huko sijui. Basi tulifika nje ya nyumba. Kitendo cha kwanza ambacho si cha kawaida, nilimuona yule kijana muuza maji akitoka ndani. Alivaa kama siku alivyokuja, nikamwingiza ndani. Nilishtuka sana, yeye hakushtuka. Ila aliponiona akaniambia, "Bro, nashukuru sana. Wamenilipa pesa zangu." Sijui ni nini kilinipata, nilijikuta nikisema sawa. Sikuongeza neno lingine lolote lile. Ni humndani waheshimiwa. Niliwakaribisha wale watu nikiwa nimeshapishana na yule kijana. Basi waliingia wote ndani. Wakasimama katikati ya korido, kisha wakawa wananiangalia. Yule mzee akaniuliza, "Hivyo vyumba ni vipi?" Sikumjibu kwa sauti, nilinyosha mkono kuelekea kwenye vyumba vyote viwili. Vilioneshwa kufungwa kwa ndani, lakini hakukuwa na sauti ya muziki wala maongezi ya watu. "Baba, katika jina la Yesu," yule mzee alianza ghafla. Amin, walijibu wote aliofuatana nao, tena walijibu kwa sauti ya juu, kisha wakatulia kimya. Akaanza kusali akitaja maneno ya kutisha. Nilimsikia akisema, choma moto Roho Mtakatifu. Mara malaika Mikaeli shuka na panga likatalo kuwili. Kifupi yule mzee alisema maneno ya kimungu kwa jinsi nilivyoelewa mimi. Ikafika mahali akasema, paza sauti yako. Ndipo na wengine nao wakapokea kwa kila mmoja kuomba kivyake. Wengine walisikika wakisema wanaangusha na kuvunja ngome za ibilisi. Wengine wanachoma moto makazi ya shetani. Wengine wanamwagia damu ya Yesu pale ndani. Nilianza kuhisi amani iliyoje. Niliamini ukombozi umefika tayari, kwani sauti tu nilisikia ikipenya hadi kwenye mbavu zangu. Waliomba sana, kuna wakati mimi nilihisi kuchoka, lakini wao waliendelea tu hadi moyoni. Nikasema kweli ni watu wa Mungu. Ghafla nilianza kuona moshi mweusi ukitoka chini ya milango yote ya wale ndugu, mlango wa sebuleni kama sikosei na mlango wa chumbani. Moshi ulikuwa mzito kiasi kwamba kuna wakati nilihisi kupaliwa na kukohoa kwa nguvu, lakini wao hawakuonesha dalili ya kusumbuliwa na moshi huo. Mara milango yote miwili ikaanza kufunguka yenyewe, huku maombi yakiendelea kwa kasi na nguvu ya ajabu. Milango hiyo ilifunguka hadi ikafika mahali ndani kukaonekana. Cha ajabu sasa, vyumba vilikuwa vyeupe. Ndani yake hakukuwa na kitu chochote, hata karatasi.
Ilikuwa kama chumba kilichopigwa deki au kufagiliwa kwa ajili ya maandalizi ya kuingia mkaaji mpya. Ha, oneni jamani. Nilijikuta nikisema hivyo. Nilibaini kwamba wale watu hawakuona wakati milango inafunguka kwa vile walipokuwa wakiomba. Walifumba macho na walikuwa wakijipiga-piga kwenye viganja kwa kutumia ngumi. Yule mzee alipoona vile akasema, katika jina la Yesu, amen. Walipokea wenzake. Sasa tushushe uwepo wa Bwana mahali hapa, kwamba akapafanye pawe mahali salama, penye amani na utulivu wa hali ya juu. Kila moja sasa amuombe Bwana hivyo. Wakaanza kuomba tena, safari hii si kwa kukemea kama mwanzoni. Ilikuwa sauti yenye upole na utii. Mara nikasikia mlango mkubwa ukigongwa kwa nguvu. Ingia, nilisema, lakini huku nikienda mlangoni nikaufungua. Mbele yangu alisimama yule dalali. Karibu bwana. Bwana, nini umefanya sasa? Ndiyo swali lake hata kabla ya salamu. Kwa nini? We hujui umefanya nini? Si wako watu humu ndani? Wamekuja kufanya nini hapa? Hujui kama kuna watu umewaumiza? Wewe ungefanywa hivyo ungekubali kweli? Kaka, unajua ukija kwangu njoo kwa heshima zote na hoja zenye msingi. Usije kama mwenda wazimu mpya. Wewe unachokisema mimi sijakisema kwako. Ulichukua hatua gani wakati naumia mimi? Lini umeniambia? Wewe sijawahi kukupigia simu kukwambia. Tena ukasema kama vipi nihame lakini sitarudishiwa kodi ya nyumba. Na mimi nikakujibu niko tayari kwa hilo. Sasa wewe ulikuwa ukiteswa kwa lipi? Weka ushahidi hapa kwamba ulikuwa ukiteseka sana. Sina haja. Mimi ndiyo najua. Wakati tukijibizana hivyo, wale waombaji walikuja juu kwa kuomba. Walipaza sauti sana wakisema moto uteketeze kila hila na jambo lolote ambalo linakwenda kinyume na mimi ndani ya nyumba ile. Ghafla nilimwona yule dalali akianza kuyumba kama mlevi. Alikwenda kulia, kushoto. Akasimama akawa kama ananijia mimi, nikamkwepa. Akaenda kushoto na kuanguka pu. Kwangu ilikuwa ni furaha kwani nilipata picha kwamba yule dalali alikuwa anahusika moja kwa moja na matukio yote ya ajabu mule ndani. Niliwaita wale watu wanaofanya maombi na kuwataka washuhudie, ambapo walipomwangalia dalali waliongeza mkazo wa maombi yao. Mwisho dalali aliamka akiwa kama hana ufahamu. Alikalishwa chini na kuhojiwa, ambapo alisema mambo ya ajabu sana. Alisema mwanaume alikuwa akiishi ndani ya vyumba vile ni yeye na mkewe. Akasema mkewe ni jini kwa 100%, ila yeye si jini bali mkewe alimfanya awe na uwezo kutonekana wala kujulikana na mtu. Alipoulizwa kama alikuwa anapata faida yoyote kwa kitendo cha kugeuka kwa jini, alijibu hakuna, ila alikuwa anasikia raha. Mfano huyu bwana tangu ameishi humu hajawahi kutuona kwa macho, lakini sisi tulikuwa tunamuona siku zote. Tulikuwa tunaingia chumbani mwake na kumfanyia mambo yetu yeye hajui. Jambo lingine ambalo lilinishangaza sana ni pale dalali huyo aliposema yeye alikuwa na uwezo wa kujua anachokusudia kukifanya mtu hata akiwa Dodoma, na akakizuia mapema. Ila anashindwa kujua endapo mtu huyo atakuwa anakusudia kufanya jambo gani kwa kuliwaza moyoni mwake bila kulisema kwa mtu. Nilimuuliza mfano. Akajibu mfano ni mimi na mfanyakazi mwenzangu tulipokuwa tumepanga kutumia bangi ili kuangamiza yeye na mkewe. Walijua kwa sababu tulijadili kwa sauti, ndiyo maana wao walijua. Akaongeza hata nilipoingia ndani na yule mzee aliyeshindwa akaondoka. Walijua tumepanga, ndiyo maana wakawahi kwa kuchukua simu na kisha kufanya mambo mengine. Yule mzee mkubwa wa wale waombaji akamuuliza, ina maana mkeo jini kwa sasa yuko wapi?
Yule dalali akajibu atakuwa amerudi ujinini kwa sababu wakati wanaanza kuomba, mkewe ndiye aliyekuwa wa kwanza kuhisi anaungua moto na kuanza kulia kwa sauti, mpaka ndugu zake wakajitokeza kumtwaa kwenda naye ujinini. Yule mzee mkubwa wao akauliza swali jingine ambalo na mimi nilitaka kuuliza. Alimuuliza hivi: sasa watu wanasema majini wana uwezo mkubwa, wanaweza kupata fedha na mali yoyote ile. Sasa kama wewe ulikuwa mume wa jini kweli, ni kwa nini uliamua kuwa dalali? Dalali akajibu, mimi sikuwa dalali, bali nilijifanya dalali ili nipate mtu wa kumpangisha ndani, kwa sababu mimi na mke wangu tulipenda kuwachezea watu wanaoishi ndani. Mimi nina eneo Ilala la kuuza magari. Pia nina duka kubwa sana Mnazi Mmoja. Sina shida ya maisha wala fedha. Kwa maneno yake hayo nilikubaliana na yeye, kwani ni kweli hali yake haikuwa ya kuchoka. Hata siku ya kwanza nilipokutana naye nilishangaa dalali gani ana muonekano wa kibosibosi, ingawa hakuwa na gari. Hapo na mimi nikapata nguvu ya kumuuliza swali. Sasa bwana dalali bandia, uliwezaje kusababisha mimi nipate namba yako ya simu kwa rafiki yangu anaitwa Mohamed Kombe, na akasema wewe ni dalali unaitwa Yusufu Mwamba? Sikia bwana Humuli, nimeshasema sisi tuna uwezo wa kujua kile kinachojadiliwa mahali na kisha kukifanyia kazi. Dalali anaitwa Yusufu Mwamba yupo. Huyo rafiki yako tulimchezesha ulimi wakati wa kutaja namba, akaitaja yangu badala ya namba ya Yusufu. Kiukweli nilichoka kabisa. Yule mzee mkuu akasema tumuingize ndani, maana watu waliokuwa wakipita walianza kutukodolea macho pale nje. Kule ndani dalali aliendelea kuzungumza mambo mengi sana. Lakini kuna wakati alijipinda na kujishika mgongo akidai anahisi maumivu makali ya moto. Alisema sehemu hiyo ipo kama kuna mtu amebandika jiko la mkaa. Mungu amekuponya sana, labda kama hutajutia matendo yako ya nyuma, alisema yule mzee aliyenisaidia. Ah, mimi sitaki tena. Kwanza najuta kwa nini niligeuka adui na kufanya vile kwa watu wengine. Naomba mniombee sana kwa huyo Mungu wetu. Yule mzee alimwelekeza kanisa lake ambalo halikuwa mbali na pale nyumbani. Yule dalali akasema atakwenda kesho yake mapema. Mimi pia nilialikwa nikakubali kwenda kesho yake. Na walipoondoka nilibaki na dalali. Wasiwasi ulinishika, lakini nikawa nasikilizia. Kila baada ya dakika 5 dalali aliingia chumbani kwangu na kuniomba nimsamehe kwa yote yaliyopita. Usiku wa siku hiyo nililala usingizi mzuri hadi kuna kucha kiasi kwamba sikuamini kama ni kweli ile nyumba ilikuwa vile. Kesho yake nilikwenda kazini. Jioni nilikwenda kwenye lile kanisa ambapo nilimkuta dalali ameshafika. Tulianza kuwa waumini wa kanisa hilo. Baada ya wiki mbili dalali alileta mke wake na mtoto mmoja ndani. Kumbe alioa na familia yake ilikuwa Dodoma. Lakini na mimi baada ya mwezi mmoja nilihamia hapa Buguruni ambapo nilioa. Hata hivyo bado nasali kule kule Magomeni na dalali. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipigania. Ile mikono ilikuwa si salama bila neema ya Mungu. Nadhani shetani alipanga nife, lakini ameshindwa katika jina la Yesu. Amina. Na huu ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandaaji wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.